Unipae, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina vile umesikia, mimi ni Enoch Wambua, senator wa kaunti ya Kitui, na mimi ni mzee wa kanisa wa AIC. Baba yangu mzazi ni pastor wa AIC. Mimi nimezaliwa, nimelelewa AIC Chondoni, huko DCC ya Chondoni, region ya Kaui, area ya Kitui. Na nimefurahi sana ndugu yangu vile ulisema tunakuja AIC, nikasema kumbe maandiko ya Zaburi 122 ni ya kweli, kwamba nilifurahi waliponiambia twende nyumbani ya Bwana. Sasa mimi nimefurahi kuja kushiriki na nyinyi, na pia kwa sababu ya wakati sitakuwa na mambo mengi ya kusema, ila kusema maneno mawili tu. Ya kwanza, mchungaji, tuombee nchi yetu. If there was a time, church, that really this country needed prayers, it is now. Ni sasa. Na I think my brother Seki, because I know you are also a believer and a serious player wa guitar, wale waliotunga ule wimbo walisema ni wakati, ni wakati wa kuomba, ni wakati, ni wakati wa kuomba, dunia inapotikizwa, ni wakati kanisa wa kuomba. This is a time to pray for this country. Sisi wale ambao tunaamini maneno ya Mungu, those of us who subscribe to the Christian faith, na tusema sana ukweli, tuliombea mtu akaingia kwa uongozi thinking that huyo mtu ataongoza sisi vizuri. Today hata kanisa inalia. Mimi nataka niseme hivi nikimalizia. This country needs a father figure. Tunataka baba katika nchi yetu. Baba ambaye watoto wakiwa na shida watalilia baba yao na baba yao atasikia kilio chao. Baba ambaye kukiwa na shida katika nchi anasikia anaumwa kwa sababu nchi yake inaumia. Tukiendelea na kuombea nchi, tuombee His Excellency Kalonzo Musyoka kwa sababu ako na malengo ya kuwa baba wa taifa, and he is a real good father. Nikirudi nyumbani nikienda kukaa, ndugu yangu Birisha, wewe umesema ni rafiki na ni kweli wewe ni rafiki, wewe ni ndugu. Kaa nyumbani. Kaa nyumbani tutembee. Nilikuwa nauliza party leader a few minutes ago, ni wapi tulienda huko kutafutia Birisha kiti mahali ndani huko. Birisha, unakumbuka? Na kwama magari na huko, na baba yako akakushika mkono. Sisi tunasema watu wa ODM ndio warudishe mkono kwa baba yetu Kalonzo Musyoka, lakini pia nao watoto wa Kalonzo Musyoka Kaeni kwa nyumba ya Baba. Asanteni sana, God bless you.
Thank you. Asante sana my brother Wambua. Your Excellency, niseme mawili ili nimpatie Mheshimiwa JB aseme mawili alafu akualike. Hapa ni nyumbani na watu wa Namanga wanafahamu na wanajua na wanapenda wageni. Karibuni sana. Your Excellency, nilipopeana taarifa kwamba utakuwa hapa, chairman wa kanisa hili na mchungaji kuja hapa mapema, wakaniambia na msiwe na haraka, lazima mtakunywa chai. Sasa unajua Wamasai wanakunywaga chai saa 7. So leo saa 7, saa 10, saa 11 Wamasai wanakunywaga chai. So mimi nimeambiwa msiwe na haraka, mkunywe chai, maana ni hali yetu. So nimepeana hiyo taarifa. Basi sasa hiyo mambo yangu sasa imeisha hapo. Your Excellency, ya pili ni nataka kusema ya kwamba nilipoongea na mchungaji aliniambia kwamba nyinyi ni watu ambaye tunawafahamu, tunawajua, hatutaweza kuwaambia maana hii ni kanisa lenu na hapa ni mahali ya kumwabudu Mungu. Na tunashukuru Mungu maana tumepata yetu ya kwamba leo tuwe watu wa kusamehe, watu pia wa kusaidia wengine. Na hii nchi yetu, Your Excellency, nikirefer mchungaji wetu, ni nchi ambayo inahitaji maombi. Vile wenzangu wamesema, tunahitaji maombi mingi sana ili tuweze kusamehe na pia tuweze kuwa na utu katika maisha. Ni ukweli, uongozi wetu unahitaji kujua ya kwamba hii nchi ni kubwa kuliko wao. Hii nchi ni kubwa kuliko sisi. Kaunti ya Kajiado ni kubwa kuliko mimi. Na ndio sababu tunasema ya kwamba hakuna haja tutumie maofisi makubwa makubwa ambaye mimi leo ni senator, mwingine kesho ni governor, mwingine kesho ni ako katika ofisi kubwa, atumie nafasi hiyo kuumiza watu wengine na hata kuongea maneno ambaye haistahili katika nchi yetu ya Kenya. Kiongozi wetu ambaye sasa hivi ni CS wetu wa Interior, tunamwambia kwamba awachane na maneno ya kuleta uhasama katika nchi yetu ya Kenya. Aongee tu vizuri, lakini kusema atashika mtu, kufungia watu wengine ndani bure tu. Na ni kwa sababu mnaambiwa makosa yenu kama serikali. Mnaambiwa hapa ni pabaya, muache kutumia nguvu hapa. Na yeye ni Riggy G ni opposition leader. So usingojee Murkomen mtu mwingine akuambie maneno. Ni sisi ndio tutakuambia ili uweze kurekebisha. Tuingie katika hii laini ya mchungaji ya kusema ya kwamba tusamee wengine. Tuingie laini ya mchungaji kusema ya kwamba tuwe watu wa kufanya mazuri. Tafadhali Murkomen, usijaribu kusubutu kushika Riggy G. Sababu ukishika Riggy G itakuwa mbaya zaidi. Na kuomba usiende hiyo direction. Wewe peleka tu mambo yako polepole vile unavyotupeleka kwa interior, lakini usiende hiyo laini, kwa sababu ukienda hiyo laini mambo itakuwa mbaya. We just cautioning you, na hiyo si siasa, ni advice. Wewe ni kijana mdogo, ni mdogo kwangu, and watu wazee lazima wa advise vijana. Ama namna gani? Ndio hiyo tu. Mchungaji, hiyo si siasa, hiyo ni advice. Hiyo ni advice. That is an advice. Na advice pia tunapeana wapi? Kanisani, kama elders wa kanisa. Ama namna gani? Yes, kama elders wa kanisa. We want to caution CS Murkomen not to go that direction. Because you go that direction, you'll burn this country. We will not accept that. Hiyo tu ni advice kama mzee wa kanisa. Leo nakaa kama mzee wa kanisa.
Namuongelesha ndugu yangu Murkomen kama kijana mdogo, lazima akuwe na heshima kwa nchi yetu ya Kenya ambaye tunaipenda. Mimi sitaki kusema zaidi ya hiyo. Tuko na kiongozi wetu wa kitaifa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, daktari wetu, wewe ni kiongozi wa taifa, na sisi kama watu wa Kajiado tuko chini yako, tuko chini yako, tunakupenda. Na ngoja 2027 ifike, 2027 ifike, utapata kura Kajiado over 70%. I assure you. Tukiongea na kiongozi wetu wa DCP, uwe wewe ndio umempatia kibali kumwambia ni yeye, atapata 70%. Ikiwa ni wewe utapata 70% bila shaka. Na mimi najua tayari nyinyi mmejipanga kama principals wetu, mmejipanga, tuko na mtu mmoja, sisi hatuna problem. Kajiado ni mali yako, ni bedroom yako. Mambo ya Berisha na hao wengine, Your Excellency, mimi nitapanga hii Kajiado. Lazima upate kwa Wiper viti hapa Wiper Kajiado, lazima. Na nimeongea na sasa, mimi ndio principal, mnajua mimi ndio principal hapa Masaini. Nimesema mahali ambaye ninajua Wiper iko strong, DCP haitasimamisha mtu, na mahali ambaye Wiper ndio iko strong, na mimi ndio najua, maana mimi nataka MPs na nataka MCAs ambaye ni wa Wiper na wa DCP na wa DP. Basi tutajipanga kwa sababu tunajua kwamba hapa tutachukua more than 24 MCAs na all MPs watano katika kaunti ya Kajiado. So don't worry, mambo ya Berisha, Berisha akiyaona ni vizuri kuwa Wiper au tutapeana bila shaka. We have no problem. Na pale Kajiado East hivyo hivyo. Lakini tukijipanga vizuri tutaona vile takuwa. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mahali tutapata kiongozi mwingine isipokuwa Wiper, DCP, DP na hizo zingine ambaye ziko katika mrengo yetu. So Your Excellency, mimi sitaki kusema zaidi ya hiyo, lakini nataka tu kumtuliza leader wangu kwamba mambo iko sawa ama namna gani? Yes, so Your Excellency Muturi, karibu sana uhutubie watu wetu, maana hii ni mji wako. Watu wa Kajiado mnajua shida zetu, lakini sisi bado watu wa Kajiado na Manga, mnajua hapa border point tuko na ma issues, lakini kwa sababu bado tuko kwa siongee zaidi ya hiyo. Na tukienda kumalizia hapo border point yetu, tuko na issues mingi, ma problem mingi. Kuna soko iko hapo tunangojea, lakini hiyo soko msijali, tutawaambia hapo nje tukienda pale mambo ya hiyo soko hatutaongelea hapo, maana hiyo itakuwa sasa ni siasa na hatuwezi sumbua mchungaji ama namna gani? Mungu awabariki sana. Karibu Your Excellency.
Thank you. Asante sana Senator Seki. Reverend na kanisa la AIC Namanga kwa jumla, Chairman, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka and other leaders present. God is good and all the time. Wakati Reverend Kobai alikuwa anahubiri, nilishika nikaona iko kuna jambo anatuambia, na nimeona wale ambao tumenena hapa wote ni kama sote tulishika yale alikuwa anatuambia. Mambo ya forgiveness, kutofanyia wengine dhambi mabaya, kutolipisha kisasi. Lakini inaonekana kama saa zingine ni lazima watu wengine waitwe kanisani, sio tu Jumapili, kila siku, kwa sababu tunaonekana tunasahau haya mambo rahisi sana. Na sababu niseme vile ni kwa sababu tumeona sasa tumefika pahali mpaka kanisa Kanisa la Mungu linaanza kuwa desecrated, kwa sababu wakati unatuma vijana wa kwenda kuleta furugu katika ndani ya kanisa, wakati unapeleka goons ama askari waende kufuruga mambo yakiwa ndani ya kanisa, nafikiri tunahitaji maombi zaidi ya siku moja. Na ndo sababu Wakili Ndegwa, nafikiri roho ya Mungu ikamteremkia akatukumbusha yale yako katika Zaburi. Yale ambayo Senator Seki amesema hapa ni ya muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu hasa mimi nikikumbuka hapa eneo hili la uwakilishi bungeni la Kajiado Central, mimi ndo nilikuja nikatumwa, nikiwa nimetumwa na Rais Uhuru Kenyatta nije nizungumze na rafiki yangu aliyetuacha marehemu General Nkaissery. Na Wakenya wengi wanakumbuka wakati General Nkaissery alipewa ule wadhifa katika wizara hii hii tu, wale wanaweza toa ushahidi vizuri, nchi ilitulia. Yale tunaona sasa si mambo ambayo tunaweza kujivunia, na ni lazima tujue kwamba uongozi leo uko katika wadhifa fulani na kesho utakuwa nje. Yale ambayo tunatoa katika midomo zetu ni lazima tuyapime sana, isiende ikaleta uhasama katika nchi. When you stand in a public podium and threaten, you are threatening somebody who is ako kwa nyumba pale. Alisema, aliwaambia Wakenya wote, hata hakuficha, alisema anaenda 45 days kukaa pale Wamunyoro. Sasa unaanza kusema wewe unaenda unasema wewe wewe hata kura hutapiga. Jameni, tumefika hapo? Kwa sababu yale ambayo tumehubiriwa tunaanza nasema ilikuwa ya maana sana. Because what is that kind of statement coming from a leader, a cabinet secretary, and more particularly in charge of national security? Hayo ni mambo ambayo yanaweza kuleta shida nyingi sana, furugu kubwa sana katika nchi yetu. Na mimi nakubaliana na Senator Seki, ile ushauri amepeana. Tafadhali wewe, kwa sababu wewe ni kijana mdogo kwa miaka, unajua umekuja umewekwa pale juu, kumbe ile ofisi imeingia kwa kichwa mpaka imekuwa kama mtu amelewa. You are drunk with power. Hata kama unajua wengine wanasema wanataka power. Ndio sababu unaona kukiwa na mafikira kama yale na katika uongozi, wewe kama wewe ni waziri utoe matamshi kama yale. Ndio sababu pia unaona hata vyombo vya habari, media sasa wamekuwa threatened, hawezi, wanaogopa. Tumeona juzi an attempt to abduct an editor of a newspaper. Mimi nakubaliana na wale wenzangu wanaosema tafadhali tunahitaji maombi, because you are interfering with freedom of worship by attacking churches or people in gone sanctuaries. Now you are interfering with the freedom of the media kwa sababu ya kuandika tu. Si usome kama yale ambayo yameandikwa pale hukubaliani nayo.
Kwanza hakusikia yale Reverend alituambia. Wacha tumwalike ndugu yetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Thank you, my brother.
Bwana Yesu asifiwe. And sober again, Asheleng. Sasa Reverend kama ametoka, but we really want to appreciate the message ya leo. Ujumbe, ingawaje tulikuwa tumechelewa kiasi, lakini yule ameweka record ya kuchelewa, umemwona ameingia saa hii. Kwa hivyo yeye atakuja tu asalimie nikimaliza. Tulikuwa pia na rafiki mwingine Dr. Chendo, yule ni mtaalamu wa integration. Niliona ajui kuimba na Wamasai, alikuwa anafanya dance. Asanteni kwa kuturuhusu tuje tuwe pamoja nanyi. Mimi nadhani mimi ni Masai kwa sababu Senator Seki alisema Masai anapenda chai sana. Mimi ni mmoja wao. Wamasai anapenda ng'ombe, mifugo, mbuzi, kondoo. Na mimi kusema kweli, hata babu yangu alikuwa akiniambia yule mtu wa kuogopa na kuheshimu ni Masai. Alikuwa akidhani hana kneecap. Ukiwaona nyakati zao walikuwa wanashambuliana nani anachukua ng'ombe. Kwa hiyo Masai aliamini ng'ombe yote ni yao. Sasa alikuja anaitafuta huko kwa kina Wambua anachukua yote. Na nimeona kwamba wameimarisha hata hali ya kilimo sana. Nilikuwa nikitarajia ningemuona Gavana Lenku, nasikia yeye ni mkulima hodari kwa mifugo hiyo. So asanteni kwa mahubiri ya leo. Reverend Kobai, asante sana, because that was a powerful message, the message of forgiveness. But as my colleagues have said, pia watu waombee nchi. Kuombea nchi hakumaanishi kwamba ni kuomba tu. Kuna wakati pia wa vitendo. Vitendo ambavyo ni vya kikatiba vina umuhimu mkubwa sana, na tena ushawishi vile vile mkubwa sana. Vijana walijitokeza miaka miwili iliyopita kufuatilia katiba, wakafanya maandamano ya amani. Walikuwa wamejihami tu na chupa ya maji, bendera ya Kenya. Hata wamefunza wa Kenya tangu wakati huo. A lot of Kenyans sasa wanatumia their national flag, wanaiona kivingine, a symbol of unity na pride, na bendera ambayo lazima tuilinde. Na vile vile wakuwa tuna simu, chupa ya maji, simu, bendera. Wakauawa. Na sasa serikali yenyewe imekubali wazazi wao ama wale relatives wao watalipwa ridhaa. Lakini vijana wanasema ridhaa bila haki haifai. Kwa hivyo lazima kuwe na hali ya utengamano, hali ya watu wa Kenya kuishi kikatiba. Nadhani wakati ndio huu, maombi tuishi kikatiba. Sasa ninavyozungumza, Alhamisi mimi mwenyewe nilienda kuweka maua, badala wanikubalie na wenzangu viongozi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa tulikuwa naye, hao wengine walizuiliwa hata hawakufika huko karibu mahali tulipokuwa. Tukaenda kutaweka, badala ya kukubali kiheshima ya watoto hawa waliouawa, hata hawakubali sisi twende karibu na bunge. Ikatubidi tuweke maua juu ya seng'enge. Hilo ni jambo la kiaibu na sio jambo la kiuzalendo. Tulikuwa tunaandamana na wazazi walioathirika, kina mama. Hata ingawaji walisema oh, sijui tuliweka maua na tukatoroka, hata hawakujua hawakuwa pale. Mimi nilikuwa na Mheshimiwa Martha Karua kwa gari yangu na mama wawili ambao bado watoto wao hawajapatikana miaka miwili baadaye. Tulienda na wao kwa gari yangu. Kwa hivyo hatukutoka kiholela na hatukuwa na uoga, na we made a message. Kwa hivyo Maadhimisho ya pili ya tukio la vijana wetu wa Kenya wazalendo ambao walisema wanataka nchi yao iwe naongozwa kikatiba, kiutu, bila wizi. Maadhimisho yao ilifaulu sana. Na ingawaje ilifaulu sana, bado tunavyozungumza kuna wengine walishikwa wakawekwa korokoroni kiholela, na wengine wakaadhibiwa vikali sana, wakachapwa. Nikitoka hapa nadhani kesho kwa ofisi nitaona wengine ili watuelezee vizuri ni vipi waliteswa na ni kwa nini. Kwa hivyo badala waziri wa usalama wa ndani kuangalia mambo haya, anakimbiliana na viongozi. Ametaka tukiwa hapa kwa kanisa, Reverend, kuelezee, utuombee sana, kwa sababu sisi viongozi hatujiiti wapinzani, hatu viongozi wa wapinzani hapana, ni viongozi ambao ni serikali bandala, alternative government. Na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, vile chairman wewe mwenyewe ulisema, tunaona kusema kweli hakuna ambalo linaweza kugeuza swala hilo. Na kama Mungu ako pamoja nasi, the Bible tells us, if the Lord be for us, who can be against us? So nobody. Sio hata kifo, hapana, hakuna mtu anaweza kututenganisha na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nchi itakuwa sawa sawa. Kinacho na muhimu zaidi ni vile Mheshimiwa Senator Seki ametoa ushauri. Nakubaliana na wewe kabisa. Ushauri tukiwa mbele za madhabahu hapa, ushauri kwamba usiwe na kiburi kiwango kwamba hujali kama Mungu yupo. Nafuata tu katiba. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alienda mahakamani alipotimuliwa kutoka kwa mamlaka kama naibu wa rais, na hata juzi mahakama yenyewe ikakubali kwamba alitimuliwa mbio, alitimuliwa mamlaka kinyume na katiba. And hata wakati huo Wakenya wengi bado wanachekelea uamuzi huo kwa sababu haikuwa na, it was not the business of the three judges to decide kuna mwingine ako kwa mamlaka ama hakuna nini. They were supposed to make a finding, and they made the finding kwamba haki zake kama mwananchi wa Kenya zilidhulumiwa, haki zake kikatiba. Sasa huyu ndio jamaa ambaye waziri wa mambo ya ndani anajaribu kutisha. Kwa hivyo ni vizuri ajue kwamba huwezi kutisha Wakenya. Wakenya wameenda kiwango kingine, another level. Another level, because this is not a dictatorship. They can try to make it a dictatorship, but Kenya is a democracy under the constitution. Kwa hivyo mkiendelea kama vile uhuru wa kuabudu guaranteed, uhuru wa kuabudu is absolute. Hakuna mtu, ingawaje tunaona hii serikali wakati mwingine inatupa hata vitoza machozi ndani ya congregation. Mliona iliyofanyika huko Nyeri. Yaani askari hawa, waziri huyu waziri wa mambo ya nje wa ndani anafanya hana ruhusu watu, na tujue kama kuna mtu ako karibu na rais wa jamhuri ni waziri anahusika na usalama wa ndani, wanaongea. Kwa hivyo matamshi ya Bwana Murkomen ni matamshi ya Bwana Ruto. Na tunataka tu wajue, Mheshimiwa Riggy G alisema anataka kwenda kufanya mawasiliano, mazungumzo, consultation, nayo anaendelea nayo vizuri sana kwa muda fulani, and we are always in touch. Hauwezi ukasema kwamba you swear by the Bible that you will separate him from the rest of us. It is not possible. It is not even practical. And we advise that you desist from that. Ni mbaya. Yeah, style hiyo ya siasa na uongozi ni style mbaya sana. Because this country is going to remain united. The This country is going to go to the next election clear, vile wananchi wameona after the third maadhimisho ya vijana. Na pia tukumbuke hata mwezi Julai, Reverend, you are praying that we cross into the month of July. Kumbuka pia Sabasaba, kuna kijana mmoja, I think his name is Brian, in Ndumberi pale Kiambu. Alikuwa anaangalia tu runinga nyumbani, na kulikuwa na maandamano, vitu vivi, these tear gas canisters, but this time a live bullet ikampata mtoto anaangalia kwa nyumba ya baba yake na mama yake, akapigwa risasi akafa. That was July 7. We are still remembering those young people who through no fault of their own found themselves eliminated at such a tender age. Tunahitaji kila mtoto wa Kenya, kila mtoto Mmasai, kila mtoto wa Kenya apatiwe haki yake ya kuishi, ya kuishi kwa amani. And now I must end kwa kusema uhuru wa magazeti vile vile ni guaranteed under the Constitution. Na hakuna sasa, it is not possible in Kenya to threaten the media. Haiwezekani. I mean, it is an exercise in, I would even add an adjective, it's an exercise in absolute futility. In fact, very absurd. Kwa hivyo, waandishi wetu wa magazeti wajue haki zenu za kikatiba zitazingatiwa vilivyo na serikali ambayo inakuja. And we live in this country. Tumetembea kila mahali, tumeona kijana yangu Dirisha, Birisha, mwita Dirisha wakati mwingi, Birisha na wale wengine, senator huyu, gavana huyu, huyu gavana huyu, huyu ako msimamo, senator wenu wa Kajiado. He has shown ako na msimamo. Hakuna kitu chenye maana zaidi, sorry senator, katika uongozi. Uongozi, hata you don't even need money. You see, kuna wengine wanaamini pesa ndio itakufanya upate sifa. Ukilinganisha sisi na yule rais aliyoko, kusema kweli sasa hivi ile mali imeporwa, hata ushuru ukikusanywa naenda kwa mifuko ya watu binafsi. Lakini msimamo tu na kusimama haswa upande wa wananchi, kutetea haki za kimsingi za kila mwananchi wa Kenya. That is what we are out here for. Now, you will not even aggress upon the rights of others like Mheshimiwa Gachagua. I can assure you, Mheshimiwa Gachagua is a strong member of this team. He's a leader. And you cannot grab him. Ukimshika hivi, umeshika Seki, umenishika, umeshika Wamalwa, umeshika Mheshimiwa Democratic Party leader, Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Attorney General. Mahali hapo nimetoka, you know what we call learned friends. I learned a thing. Anaita huyu ni wakili msomi. Learned wakili. Wewe sasa ni wakili msomi. Amesoma sana. You cannot touch them. You touch Fred Matiang'i, umemtouch JB Muturi. Shika, jaribu mshike yeyote yule, hawa viongozi. Nataka mjue kwamba sisi tumeamua tutajitahidi vilivyo, tushikamane kwa sababu ya future, keshoye ya watoto wetu hawa, wakiwemo Wamasai. Wamasai watu wa ajabu. Ardhi yenu imenyakuliwa from the days of ukoloni, Reverend, imagine. Mahala popote Masai, even Nairobi itself, it's a Masai name. Nyinyi wakarimu sana. Ukarimu wa Masai ni wa ajabu. Lakini lazima pia ukarimu huo uwe appreciated by the rest of us in this country by making sure you do the right things. Kwa hivyo tutasimama pamoja. Mheshimiwa Senator Seki, thank you for showing leadership. Kusema kweli wewe ni principal. Ukimshika umenishika. Huyu ukimshika huyo utakuwa umemshika Kalonzo directly. Na utajaribu kweli? Hata wewe Ruto utajaribu kushika Kalonzo. Ni kama kujishika wewe sasa.
It is not possible. It is not possible. This country has moved ahead. And we should be very proud to be Kenyans because we are under the rule of law and under the protection of the supreme document, which is the Kenyan Constitution 2010. Na tutailinda. Hata kesho mimi niko mahakamani bado natetea Safaricom. Imagine M-Pesa sasa imetekwa nyara pia. M-Pesa imeenda. Uwanja wa ndege ukaenda, pipeline imeenda, na hizo pesa tujiulize zaenda wapi? So lazima nikome hapo na kusema tena asanteni. I think my brother has taken enough time to thank you for trying to come. Mimi nilienda kusalimia mashemeji hapa. Shemeji. Naona kijana amekuwa East African proper. Tumalize mambo ya ukabila hapa na jumuiya iwe. Nikiona msongamano wa malori hapa, mimi najiuliza, and I remember he came here with the late Magufuli one time. I remember, I think Kibaki, Magufuli, they talked about one stop. One stop. One stop sasa, one stop, murundikano wa malori kutoka everywhere. What we should be working for, na kina Kennedy hawa na wenzenu, mhakikishe mnakamilisha mambo hayo, ni free movement of goods and services. Free movement. Wakenya na Watanzania na Waganda hawa na Warundi na Mwalimu Nyerere alikuwa anawaita Warundi hawa, Warundi na Warwandisha hawa. Sasa ongezeka Somalia ili angalau tupate amani, DRC Congo, South Sudan. Jumuiya imekuwa kubwa, lakini badala ya kusonga mbele twarudi nyuma. So nimeona hapa kurudi nyuma hapa, mrundikano wa malori. And that is what is going to get this economy grow. This economy is grow, and then we do proper integration. Bwana Yesu alinde. Akiwa mtoto mdogo form 2. Na ingawaje Nairobi sometimes unaona hii kanisa Baptist Reverend, all of that ni AIC, watu wanakaa hapo. Wametoka ziwani, wametoka wapi, ni watu wa AIC. So tunafurahi sana kuwa hapa. The only thing I didn't learn is to play the guitar. I think Senator Seki utanionyesha. And we would love to even hear the choir singing. I want to see how he plays the guitar. Hata mimi nitafute coach. Kwa hivyo tunasema asante sana. Nimeona mmejitahidi. This is an above average sanctuary ya AIC. Mjipigie makofi. I can really see some big thinking went into this sanctuary. And so Mungu akipenda tutarudi tena, tujipange vizuri, tuje na kwaya zingine, tujumuike zote tusikie. Lakini yule jamaa nitampeleka coaching, yule yule anaitwa Wakiendo, ajue au kuimba na kina mama, sio kudance. Sio kudance. So Mheshimiwa Eugene, njoo ndugu usalimie wenzetu hawa wana AIC Namanga. God bless you and keep you.
Oh, thank you. Reverend na Wakristo wa AIC Namanga, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. Poleni nimefika kama nimechelewa, lakini kwa hawa wote mimi ndio nimetoka mbali sana, sababu kufika hapa Namanga border kwetu ni Mount Elgon Suam border. Mi naitwa Eugene Wamalwa, nimezaliwa huko upande ya mpaka wa Western na Uganda.
Sasa kuja hadi mpaka wa Kenya na Tanzania, nimesafiri kilomita karibu 600 kufika hapa. Simetoka mbali jamani. Sasa mnisamehe kufika kama nimechelewa. Na nimeelezwa ya kwamba ukifika kwa darasa kama umechelewa ama kwa mkutano usiongee sana, sababu haujui yale wameongea. Na pia unaweza kuwa nje ya ile topic, Reverend, nikienda nje kidogo nisamehe. Lakini niliambiwa mahubiri yalikuwa mazuri sana juu ya msamaha. Na nchi yetu sasa, vile Mheshimiwa Kalonzo amesema, tumefika pahala ambapo tunahitaji msamaha na kuweza kuweka Wakenya pamoja. Lakini msamaha hawezi kuja bila haki. Sababu mnakumbuka tulikuwa na ile Truth, Justice and Reconciliation Committee ambayo kwanza wanasema tujue the truth, alafu tukishajua ukweli tutende haki kulingana na ule ukweli umejulikana, alafu tuwe na msamaha na maridhiano. Wiki hii tumekuwa na makumbusho ya GenZ Revolution ya tarehe 25. Vijana wengi waliuawa. Vijana 62 waliuawa. Mwaka jana tukawa na ukumbusho wa kwanza. Na maadhimisho hayo tulikuwa na Mheshimiwa Kalonzo na familia ya kina mama, wazazi wa wale watoto. Na tulienda kwa ukumbusho wao pale bungeni kuweka maua, wakazingira bunge, hawakuturuhusu. Na wakapiga vijana wengine 27 waliuawa mwaka jana. Tarehe 7 ile 7/7 kama hii inayofuata, wiki inayofuata tena, kukawa na ule ukumbusho wa wale mashujaa waliopigania uhuru wa pili, 77 Day. Tena watu 38 wakauawa kwa maandamano. Kwa hivyo tunakumbuka watu 62 waliouawa 2024, vijana wetu, na kwa ukumbusho zaidi ya watu 60 tena waliuawa. Na sisi tunasema ya kwamba kama Wakristo ni vema tuwe na msamaha, lakini kwanza lazima serikali ikubali tujue ukweli wa wale waliouawa, na pia tuje tujue wametendewa haki ama bado. Serikali imepeana pesa kwa familia, shilingi milioni 3 kwa kila familia. Lakini tunasema sio pesa tu wanahitaji, zile familia pia zinahitaji haki. Wale askari polisi waliotumia risasi na bunduki kuwaua wafikishwe mahakamani na wachukuliwe hatua ya kisheria. Na naamini wale wazazi tumeongea, kina Mama Rex, kina Mama Kennedy, wamesema wako tayari kuwasamehe, lakini haki ifanye nini? Itendeke. Tunashukuru kanisa sababu kanisa imesimama na haki. Kanisa, maaskofu wetu wameongea juu ya haki. Na sisi kama upinzani tutaungana na kanisa kuendelea kupigania haki ya wale wote walioathirika ili haki iweze kutendeka. Yale walikuwa wanapinga ni watu, inaguza watu hadi hapa Namanga boda. Mambo ya ushuru kuongezeka. Zamani ukijiuliza, wakati nimekuwa serikalini na Mheshimiwa Uhuru, lita ya petroli ilikuwa shilingi 159. Kutoka hapa Namanga hadi Nairobi nauli ilikuwa chini. Lakini wenzetu wakakuja na mtindo wa bottom up, yani kila kitu inatoka bottom inaenda wapi? Up. Nauli kutoka hapa Namanga si imepanda jamani? Si mafuta imepanda? So haya ndio baadhi ya mambo tukisema tunataka mabadiliko, ni mabadiliko ya kisera ili tutetee watu wa Namanga boda, vile tunatetea watu wa Busia boda, kule kwetu Suam boda, Lwakhakha boda. Na hiyo tunaomba ya kwamba tuendelee kushirikiana ili tuweze kutenda haki kwa Wakenya wote. Wiki hii tena tunaambiwa sasa kuna sheria mpya wanaleta ya kufanya inspection ya magari. Wameweka deadline. Tuko na wakili wetu hapa, wakili Ndegwa. Tumeambia Bwana Ndegwa hiyo sheria must be challenged, sababu hiyo pia inspection ikifanywa gharama pia itaongezeka kwa wenye magari, na hiyo gharama kando na nauli imeongezeka kwa mafuta itarudi kwenu wananchi. So Bwana Ndegwa, we need to challenge that NTSA. It is a very oppressive law na imepeana muda mfupi sana kuanzia hii Julai, kama hawajafanya inspection Unapigwa faini ya shilingi 20,000. Polisi kuja hapa kwa hii barabara watakuwa tena wanauliza mambo ya pesa ya inspection. So ni kati ya mambo ambayo tuendelea kuwapigania. Kesho tuko kotini na Mheshimiwa Kalonzo kuchallenge mambo ya Safaricom. Mtuombee tuendelee kama upinzani kupigania taifa letu. Mwisho tunaomba ya kwamba hapa Kajiado Central, hapa ndio ilikuwa ngome ya ODM. Hayati Nkaissery jenerali alikuwa mbunge wa ODM Kajiado Central. Wakati Uhuru Kenyatta alimwalika aje kwa serikali yake, mimi niliingia cabinet wakati mmoja na aliyekuwa mbunge wenu Nkaissery. Uhuru alitualika kule Washington, tukaenda Dallas. Kutoka huko akatuambia anataka tuingie kwa ile cabinet yake. Alikuwa rafiki yangu. I know watu wa Kajiado mlipoteza kiongozi shupavu. Na hadi sasa nasikia Kajiado Central bado mbunge ni wa ODM, sio? Lakini sisi tumekuwa na wana ODM kwa Azimio na Mheshimiwa Kalonzo, lakini kidogo wakatuacha wakaenda upande wa serikali. Lakini kati ya wale wako kwa ODM kuna wale bado wanafikira kama zetu kuendelea kusimama na wananchi, kupinga finance bill iliyopita na kuendelea kutetea haki. Leo nikiwa Namanga border, nataka niwaombe. Nimekuwa na Mheshimiwa James Orengo, he's the senior most katika upande ule, ya kwamba wakati umefika kuendelea kupigana kwa court kama ODM. Mnaweza pigana hadi mwaka ujao. Tuna mwezi mmoja tu huu wa Julai tuingie the election year. I want to challenge our brother and friend James Aggrey Bob Orengo as the senior most in Linda Mwananchi na kina Sifuna, kina Osotsi. Wakati umefika, tunaingia the election year, only one month. Kama mambo yamekuwa magumu kule kwenye ODM, wawe huru, waje wafanye yale Raila alifanya, akatoka kwa United, kwa ile Government of National Unity, akajiunga na Wamalwa na Kibaki, wakaunda serikali ya NARC. Tunawaomba wawe tayari, the like-minded progressives on the other side in ODM watoke kwenye broad-based government. Mwezi ni mmoja umebaki, wajiunge na Kalonzo na Wamalwa na huyu ndugu yetu Muturi, kina Matiang'i, tutembee pamoja, tuunde serikali itakayotetea mwananchi, ipunguze ushuru, ipunguze ufisadi. Sijui kama mtatuunga mkono jamani. Mtuombee na Mungu awabariki. Thank you, God bless you.
Asante sana viongozi wetu, tuwapigie makofi mazuri. Asante sana viongozi wetu wakiongozwa na seneta wetu Seki, tumeshukuru sana na tumesikia kuheshimika sana. Kawaida yetu, ibada yetu tunamaliza saa 6:30, lakini kwa sababu ya upendo wenu tumeamua kwenda.